Yesu asifiwe, mpendo wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Simon Mponda ninayetumika katika kanisa la Anglican Tegeta Masaiti chini ya usimamizi wa Baba Mchungaji Amani Christopher. Nina kila sababu ya kukaribisha katika neno la Mungu linalotoka kwenye kitabu cha waraka wa Korintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 na 8. Maandiko matakatifu yanasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mpendo wa Mungu, ni maneno mazuri sana Mungu anatukumbusha kwa ajili ya hali ya kumtumikia yeye katika utoaji. Neno hili limebeba ujumbe wa siku ile ambayo tumepanga kama kanisa tarehe 1 mwezi wa 10 ni ibada ya harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Ninakuomba sana mtumishi wa Mungu uweze kuja katika ibada hiyo, lakini pia kwa ajili ya kutusapoti kwa ajili ya ujenzi huu wa kanisa. Na kukaribisha ndugu yangu, rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, karibu sana kwenye ibada ile, kwa maana kuja kwako kutatufanya sisi tuweze kufika katika lengo. Na kuomba sana Mungu akubariki kuja kwako na kujitoa kwako. Ukashindwa kuja kwenye ibada ile, lakini una moyo wa kuweza kuchangia, basi na kuomba uweze kuchangia katika namba hizo zinazopita hapo chini. Mungu atatenda dhidi ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Nikuachie baraka hizi. Asante Mungu wa Baba mbinguni, ninakushukuru kwa rehema zako Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu ameguswa na neno hili, kwa ajili ya nafasi ya utoaji, kwa ajili ya kulijenga kanisa lako Bwana. Naomba ukawaguse watumishi wako waweze kuja katika ibada ile, waweze na kuwa na moyo wa utoaji katika kulijenga kanisa lako Bwana. Achilia rehema yako, achilia baraka zako kwa kila mmoja mmoja. Mungu wewe mwenye rehema, tunakushukuru wakati wote. Ninaomba haya yote nikiamini kwa jina lako takatifu. Amina.